Leo tumemaliza ziara yetu saa hii saa 3 usiku. Tumeshamaliza kata 36, tumemaliza na mitaa 159 katika kata zetu zote. Tuko na kamati yetu ya ulinzi na usalama toka siku ya kwanza. Niko na katibu tawala, niko na afisa tawala, niko na wataalamu wote kutoka manispaa, niko na waandishi wetu habari ambao tumekuwa tukizunguka nao. Kubwa ambayo tumeyaona ni kwamba kero nyingi bado zinaendelea kwa sababu kero hazimaliziki kwenye uongozi huku chini. Wenzetu wakiwa wanaweza kila wakati kupokea kero, na hili tulisema mwaka jana, ingawa imepungua, tunataka kusema imepungua, si kama kero zile ambazo tulikuta mwaka jana. Mwaka jana tulikuta ilikuwa ni zaidi ya 90%, lakini sasa hivi tukija unakuta kuna sehemu nyingine 50%, kuta kwingine kuna sehemu 40%. Maana yake kero zile zimepungua, lakini tunataka ziondoke kabisa ikiwezekana, kwa sababu wenzetu wakiwa wanafanya vikao kama hivi kila wakati na wananchi wao, na wasikusanye zile kero zikawa zinangoja, wakati kero inakuja pale pale ofisini, pale pale itekelezwe, pale pale imalizike, na wananchi na wenyewe wanafurahi. Wananchi wetu ni watu ambao wanataka majibu ya pale pale na utekelezaji wa pale pale. Huyu amenivamia kwenye kiwanja changu, wanakwenda pale, ambia wewe kiwanja si chako, leta document zikionekana sasa anaambiwa kama sio pake, kwa hiyo anaondoka. Lakini wakiendelea kusubiri subiri, njoo kesho, njoo kesho, linaendelea kukubwa, mwananchi anachoka, anazurura, anaendelea kupata tabu, kwa sababu wananchi wengi wanataka haki, na sipoona haki anapoipata ndio anaenda kule kwenye ngazi ya juu, kwa sababu anaona huku kote wengine wanamsumbua. Kwa hiyo hayo yote ni katika ardhi, ni katika barabara, ni katika maji, ni katika usafishaji na kadhalika na kadhalika, katika huduma zote zile, hata zile kero na za mtu mmoja mmoja, mtu binafsi, mirathi na kadhalika. Tunataka tuendelee kuona Mheshimiwa Rais anavyofanya, anaamua papo kwa papo na utekelezaji na watu wako pale. Kwa mfano kwenye mitaa na kwenye kata kule, Mheshimiwa diwani yuko pale, yeye ndio mwenyekiti. Wale wataalamu wote wakiwa wanaingia katika WDC, maana yake sasa wataweza kutekeleza, kwa sababu kule kunakuta kuna afya, bwana afya, bibi afya, kuna mtu wa maji, kuna mtu wa barabara, kuna mtu wa mikopo. Kwa hiyo kwenye hivi vikao wakifanya mara kwa mara na wakaweza kuleta zile changamoto, na changamoto zenyewe watazipataje? Wao wanafanya mikutano kama hii, wakishakaa kwenye WDC zao wanaamua baada ya kila mwezi wanaenda kwenye mkutano kama wananchi, wananchi wanaongea, wanayamalizia pale pale, wale wanaoshindwa ndio wanatuletea. Kwa hiyo wakiwa wanafanya vikao kama hivyo vya mara kwa mara kwenye WDC zao na wataalamu wale wapo, kama sisi tunavyotembea na wataalamu hawa, sina shaka kero hizi zitapungua, tutakuwa hatuna kero kabisa. Kwa hiyo tumemaliza na haya ndio tumeyaona. Kwa hiyo tunaenda kufanya sasa majumuisho wiki ijayo, na katika majumuisho haya tutaitana wote, tutaitana kwenye mitaa yetu, tutaitana kwenye kata zetu na tarafa, alafu tutaanza kuelezana katika kila kata tulichokiona, na tutarudisha yale ambayo tumeyaona kwenye kata ile na mtaa, ili waende wakayafanyie kazi. Maana yake tukirudi hatuulizi tena haya tulikuwa tunauliza, kwa sababu hii tumesema ni mwendelezo wa ziara ile ya mwaka jana. Sasa tutakaporudi hatuna tena mwendelezo wa ziara ya mwaka jana. Tutakaporudi ni yale yametekelezwa sasa, haya. Kwa tunategemea tunapowapa wenzetu wao wamemaliza. Tukija tutakuja na kitu kingine kipya cha ziara sasa, sio tena kufuatilizia zile kero za mwaka jana. Tutafuatilia sasa miradi. Tumekuja hapa leo, wananchi bueni mradi, mradi mnautaka upi? Wananchi semeni barabara hii mngesema ingepita. Kwa hiyo pia tutaangalia katika ile urasibishaji wenyewe walipangaje mji wao ili tuweze kupangia vizuri. Maji waliamua wapi, hospitali waliamua wapi, barabara hii waliamua iwe wapi. Hayo ndio tutakayokuwa tunafanya, kwa sababu hayo yataijenga zaidi wilaya kuliko hii kusikiza kero ambazo wananchi wamechoka, hawapati majibu. Na majibu hatutaki tuyapate juu, majibu tunataka tuyapate huku chini, kwa sababu huku ndipo viongozi wanakaa na watu wao siku zote. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumeyaona katika ziara yetu. Tunategemea sasa tutakapokwenda kwa mara ya tatu, kwa sababu hii ni mara ya pili, tutakapokwenda sasa kwa mara ya tatu mwaka kesho, takriban mwezi wa 5 mpaka wa 6, tutakuwa sasa na ziara nyingine ya kwenda kujenga zaidi miradi na kuibua kuliko kwenda kuendelea kusikiza kero ambazo hatutategemea tena. Changamoto kubwa mbili ambazo nataka kusema ni barabara na maji, zimekuwa kila mahali pote. Na mkumbuke tumekuwa na mvua. Hii mvua ukisema inaisha sasa hivi tunaanza baada ya kipindi kifupi kile tunapoanza kujipanga, mvua zinanyesha tena. Kwa hiyo unakuta barabara nyingi sana zimeharibika na ziko kwenye spot maintenance. Kwa hiyo tunafanya ile spot maintenance. Lakini kuna barabara hizi zingine kubwa ambazo kwa zinataka kutengenezwa. Kwa hiyo na zenyewe zinashindikana kutengeneza kwa sababu ya mvua. Lakini pia na miundombinu. Kwa hiyo hizo kubwa mbili hizo lazima turudi tujipange vizuri.
Wenzetu wa upande wa barabara wajipange kwamba kipindi hichi kifupi ambacho kama jua litakuwepo watengeneze wamalize. Upande wa maji pia na wenyewe kwa hichi kipindi ambacho wametoka waweke hayo mabomba wamalize kwa muda ule ambao umepangwa. Na katika hizi spot maintenance ambazo tumetengeneza ni yetu tuzitengeneze tumalize, kwa sababu tunachotaka barabara zile zipitike wakati wa mvua na wakati wa jua. Tusipate haya malalamiko ya madaraja yanavunjika na nini. Kuna madaraja kama kwa mfano hapa unakuta wamelalamika madaraja ya Ulongoni A, Ulongoni B. Yamekuwa ya muda mrefu. Mwaka jana tulipita tukatengeneza madaraja ya muda, lakini mwaka huu yamevunjika. Sasa lazima tuyamalize haya, yasichukue tena muda mrefu. Tuesahau haya, wananchi na wenyewe wasahau, ili waweze kupita kwa usalama, waweze kwenda kufanya biashara zao, waweze kwenda kuwapeleka watoto wao shule, kwa sababu hata kiuchumi sasa uchumi wao unarudi nyuma wakati haya ambayo ya madaraja na barabara hizi hazifanyi. Kwa hiyo hayo mambo makubwa mawili. Kwa hiyo hayo tutaendelea kuyasimamia. Tutaendelea kuyasimamia kwa kipindi hiki mpaka huyo kipindi ambacho cha mwezi wa 12 tulichosema tuone kwamba inamalizika. Zile barabara ambazo zilikuwa hazijawekewa budget, tutaendelea kusimamia na kuongea na kuona kwamba tunazipangia budget ili na zenyewe zitengenezwe. Pale Ilala kuna barabara ambazo zimelalamikiwa sana, sehemu za Upanga, sehemu za Kariakoo pale katikati, Segerea kuna maeneo pia wamelalamikia daraja, mabarabara, tutahakikisha tunasimamia. Huku kwenye jimbo la Ukonga ndio sehemu kubwa sana, sehemu za Kivule, sehemu za Pugu, Viwege, Bomba Mbili, maeneo yote hayo barabara. Ukija hapa pia kuna maeneo haya ya kule Mwongo la Ndege, kuna sehemu ambazo barabara zinalalamikiwa. Kwa hiyo barabara hizi itabidi tuhakikishe kwamba hatuna tena malalamiko ya hizo barabara. Wenzetu ambao wanapata tenda au wanapata usimamizi au wakandarasi wanaopewa kazi hizi wahakikishe wanafanya na wanamaliza, na wale wanaowasimamia wakiona anasuasua tu, na mtu unamwona anasuasua kwa mwezi wa kwanza na wa pili, sikuacha kasuasua kwa muda wa mwaka mzima au miezi 6, haina maana. Unaona miezi miwili haendi, muondoe mweke mwingine, na hiyo iwe kwenye contract yao kwamba tukiona unasuasua kwa muda huu, manake hiyo hela labda hana au uwezo hana na vifaa hana, waondoke. Kuliko hii wakiwaweka wakiwa wanasubiri, mtu anamwambia nisubirie, nitaleta vifaa, nitaleta vifaa, inakuwa ni hadithi na sisi wananchi wanaendelea kuumia. Kwa hiyo hizo ndio kero kubwa. Zingine ni ndogo ndogo za kawaida, kero za mirathi, kero za afya ambazo zinafanyiwa kazi, vitambulisho vya wazee, wazee wanasema wanaendelea kulipa. Hizo tunaendelea kuziangalia na sina shaka hizo zitakuwa zimefanyiwa kazi. Kero za usafishaji, hizo tunaweza tukajipanga, kwa sababu kama kwa mfano Ilala hapa tu peke yake sisi tuna produce tani za takataka 1200 kwa siku. Kwa hiyo ni lazima sasa wanaokaa upande wa usafishaji watafute mkandarasi mwenye kuwa na vifaa vya kufanya kazi ambavyo vinaweza kuzoa takataka kwa mara mbili au mara tatu kwa siku. Kwa sababu sasa hivi gari linazoa taka mara moja tu kwa siku. Likishazoa kule ikienda Pugu kule, basi halirudi tena mjini. Kwa hiyo watafute wakandarasi wenye uwezo, wenye magari zaidi ya mawili, matatu, manne. Lakini still hayo magari yaweze kuwa magari haya ambayo yana lile mashine ya kuweza kuchoma takataka na kuzivuruga na kuzipeleka kule, kuliko hizi zingine ambazo zinaendelea kumwaga barabarani. Kwa hiyo hayo ndio maagizo yetu ambayo tukaendelea kuyaweka na kuendelea kuwasisitiza wenzetu hawa katika manispaa ambao wako kwenye wakuu wa idara wa hivi vitengo takataka, wahakikishe wanapata wakandarasi wanafaa, kwa sababu wanalalamikiwa. Na ukishalalamikiwa kwa wananchi, ina maana hamna tena ushirikiano. Wananchi hawatalipa zile pesa, wataendelea kulalamika, na unakuta takataka mtu kwa wiki anazoa mara moja. Jamani, huyu mtu anapewa mara moja kwa nini? Basi hiyo kazi haiwezi. Hakuna kitu kama takataka zinatakiwa kuzolewa mara mbili angalau kwa siku. Sasa mara moja kwa wiki, takataka zitautafunza, takataka zitaendelea kujaa, tutaendelea kulaumiana, viongozi watalaumiwa wafanye kazi, lakini kumbe mkandarasi aliyeletwa ni mkandarasi ambaye hafai na hawezi hiyo kazi, au anaweza lakini hana vifaa. Kwa hiyo lazima waangalie vyote. Mkandarasi awe anaweza kufanya kazi, na pili, mkandarasi awe na vifaa vya kutosha. Hana vifaa vya kutosha, tusiangalie huko. Sasa hivi tunataka kwenda mbele, aondolewe akae pembeni. Kubwa lingine, tutarudi kuhusu na kuangalia utaratibu wa kuweza kupata kiwanda kidogo pale kwenye depo, eneo la kumwagia taka, kwa sababu pale tukipata kiwanda ambacho kitakuwa kinachambua takataka za ngumu, takataka za plastic, takataka za vioo, alafu na mle mle tukaweza kupata gesi, tukapata mbolea, tukapata na umeme, itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mazungumzo ya aina hiyo.
Wananchi wetu waweze kuanza kujua sasa tunataka kuanza kutupa taka kwa staili hiyo, na nchi zote wanafanya hivyo, wanakuwa na mapipa ambayo yanatofautisha takataka, takataka za karatasi, takataka ngumu, takataka za chupa na takataka za plastic, na zikienda kule kwenye kutupwa, yani kwenye dampo, na penyewe zinaenda zinatengenezwa zinakuwa nishati mbadala. Na nishati mbadala hiyo ndio itaweza kusaidia wilaya yetu, itapata fedha, lakini pia itaweza kuuza mbolea, itapata fedha, itaweza kuleta gesi, itapata fedha na kadhalika. Kwa hiyo tunaangalia, kwa hiyo kwenda tu kupata mtu ambaye anaenda kutuchimbia shimo pale na kufanya depo, inafikiri imepitwa na wakati. Tunataka kwenda sasa na wakati ambapo wenzetu pia wako kwenye